Okay, kubwa kwenye teknolojia ni vita kati ya serikali ya Marekani na application ya Kichina TikTok. Serikali ya Marekani imekuwa ikilalamika kwamba TikTok inaiba data za watumiaji wake ambao ni raia wa Marekani, lakini pia imekuwa ikisababisha mmomonyoko wa maadili. Achana nayo hiyo. Jana imekuwa ni kipindi kigumu sana kwa raia wa Marekani kwa masaa machache hivi ambao wanapenda kutumia mtandao wa TikTok. Ulipigwa ban na ikatokea attention kubwa sana kwenye internet, lazima pia uliiona. So hebu niambie, kibongobongo unahisi ni mtandao gani ukifungiwa utatoa effect moja kwa moja? Leo ikipigwa YouTube chini, ikipigwa Instagram, ikipigwa X, au ni mtandao gani ambao unahisi ikipigwa ban leo basi wabongo sisi tutakuwa hakuna mahali pa kutokea? Wewe kama mtumiaji, lakini kama content creator au web developer unaweza kutengeneza application, unahisi tunaweza kuja na mbadala gani wa existing platform ambazo tuko nazo ambao tukawa tukai own sisi? Kwa mfano Tanzania tukaja na application yetu ambayo inafanana na TikTok ambayo tukai own sisi wenyewe, application yetu ambayo inafanana na YouTube, application yetu ambayo inafanana na Instagram. Oh yeah? So let me know ni nini kitakuwa mbadala wa hizi application za hao watu wakiamua kuzichukua. Oh yeah? Naomba niambie kwenye comment hapo.